Marehemu Ndugai aliajiriwa katika utumishi wa umma na kushika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1988 mpaka 89 alikuwa afisa msaidizi wa wanyamapori katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Mwaka 1993 hadi 94 alikuwa meneja mradi wa ukanda wa mashariki wa hifadhi ya Selous, na mwaka 1997 mpaka 2000 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mradi wa uhifadhi wa kanda ya Serengeti uliohusisha jamii za jirani na hifadhi ya taifa Serengeti, kanda ya hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi za Maswa, Ikorongo na Grumeti. Safari ya kisiasa. Marehemu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa mwaka 2000 na ameendelea kuwa mbunge wa jimbo hilo hadi Agosti 3, 2025. Mwaka 2001 hadi 2005 alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira. Mwaka 2005 hadi 2010 alikuwa mwenyekiti wa Bunge na pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira. Mwaka 2006 hadi 2007 marehemu Ndugai aliongoza kamati maalum ya kufanya marekebisho ya kanuni za kudumu za Bunge ambayo ilileta mageuzi makubwa kwenye uendeshaji wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Rais, kamati hii ndiyo iliyoasisi kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambacho hufanyika kila Alhamisi katika siku za vikao vya Bunge. Mwaka 2010 hadi 2015 alikuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwaka 2015 hadi 2022 kwa spika wa Bunge la Tanzania. Ujumbe wa bodi. Katika kuhudumia jamii, marehemu Ndugai aliyekuwa mjumbe wa bodi mbalimbali hapa nchini kama ifuatavyo. Mwaka 2001 hadi 2004 alikuwa mjumbe wa bodi ya ukurugenzi ya Tanzania Wildlife Protection Fund. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa bodi ya hifadhi ya Ngorongoro. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa baraza la Seneti la Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwaka 2015 hadi 22 alikuwa mjumbe ya bodi ya uwekezaji wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola. Kubwa, Mheshimiwa Rais, katika hili tutakuwa na alama kubwa ambayo ataiacha Ndugai baada ya Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika kuamua kuwekeza kwenye ujenzi wa hoteli ya nyota 5 Njedengwa Dodoma. Kwa kiwa mjumbe wa bodi hii alifanikisha kujenga hoja na uwekezaji huo wa hoteli ya nyota 5 utajengwa Dodoma. Ushiriki katika kanisa. Askofu amezungumza vizuri, marehemu amekuwa mwaminifu wa kanisa Anglikana Tanzania na amehudumu katika nafasi mbalimbali ikiwa pamoja na kuwa mzee wa kanisa. Aidha, hadi umauti unamkuta alikuwa lay canon wa kanisa la Anglikana Tanzania Dayosisi ya Mpwapwa. Nafasi ya leo Karoli, Mheshimiwa Rais, katika muundo wa kanisa ameweza vizuri Askofu Chilongani, ni nafasi muhimu sana kwani ndiye mshauri wa askofu. Familia na watoto. Marehemu Ndugai ameacha mke, watoto na wajukuu. Ugonjwa na kifo. Marehemu Ndugai alifariki dunia Agosti 6, 2025 saa 9 alasiri jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, marehemu Ndugai alifariki kutokana na shinikizo la damu kushuka sana, kitaalamu wanaita ni septic shock, iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa, severe pneumonia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Ndugai. Tunaomba Mungu ampe pumziko la amani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe.
Uwepo wenu unatupa hisia kuwa hatupo wapweke na kuwa jambo hili ni letu sote kwa pamoja. Familia inapenda kutoa salamu za shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia salamu kwa viongozi kuanzia ngazi tofauti za vijiji, za wilaya, mkoa na hata ngazi ya taifa. Ujio wenu unatupa faraja katika hiki kipindi kigumu.
Tunashukuru watumishi wote waliotoa ushirikiano ili kufanikisha shughuli hizi. Mungu awazidishie ufanisi katika utumishi wenu. Tunashukuru viongozi wa dini kwa maombi na nasaha zenu, kwani nyakati kama hizi ambapo tunasisitizwa kushikilia sana imani na kuto kutetereka. Familia inatoa shukrani pia kwa wananchi wa jimbo la Kongwa, wamekuwa wakishirikiana na baba toka alipotangaza nia katika chaguzi za bunge miaka 25 iliyopita. Imani mlioonyesha kwa kiongozi huyu inathibitisha dhamira ya Wanakongwa kwenye maendeleo na ujenzi wa Tanzania yetu. Ni vigumu kushukuru kila mmoja, hivyo kwa niaba ya familia tunawashukuru sana sana kwa moyo wa upendo mlioonyesha kwetu. Mungu awabariki sana kwa hili, na tuna imani kuwa yupo pamoja nasi hata sasa. Asanteni sana.